Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa siri ya urejesho ndani ya zaka na sadaka. Andiko letu la msingi linatoka kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari ule wa 6 hadi wa 12. Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu sina kigeugeu, ndio maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Nanyi mnaniibia mimi, nanyi mnaniibia mimi, nanyi mnaniibia mimi. Nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana majeshi, mkajue kama sitafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. Na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana. Inua mikono yenu juu kabisa, juu kabisa. Baba, katika jina la Yesu tumeinua mikono yetu juu mbele zako. Wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu unayemiliki, wewe ni Mungu unayepigania. Baba, ukaonekane kwenye kazi zetu za mikono. Wako watu ambao walifungwa wasimiliki chochote. Wako watu ambao uchumi wao umekufa. Wako watu ambao biashara zao haziendi. Leo Baba, naachilia roho ya ufufuo na uzima juu ya kazi zetu za mikono. Ninakataa roho ya kufa kufa na roho ya kuzaa mapoza isiwe katikati yetu wala juu ya watoto wetu. Ni katika jina lenye nguvu watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe kabisa. Tunapoongelea urejesho, lengo lake ni kufungua njia ya ukombozi katika mambo makubwa manne. Sema amina kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza, mwanadamu anapaswa kukombolewa dhidi ya vifungo vya uovu. Kuna vifungo vya uovu vinaandama watu. Matokeo yake watu wanapoteza utukufu wa Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 103 ule mstari wa 3 anasema, akusamee dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Kwa jambo la kwanza takalo kwenda kukombolewa nalo ni vifungo dhidi ya dhambi, vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu vikiondoka, sisi tutakwenda kuona utukufu wa Mungu ndani ya mwezi huu. Kuna watu ambao utukufu wa Mungu umeondoka, Bwana atakwenda kurejesha utukufu. Musa akamwambia Bwana, kama utukufu wako hautatuchukua kutoka hapa, Bwana usituchukue. Kwa na sisi tunahitaji utukufu ndani ya mwaka huu. Uwepo wa Mungu uwepo kwetu, kwa sababu Mungu ndiye anayeleta uwepo. Lakini jambo la pili ambalo tunakwenda kukombolewa kwalo ni maonezi, yani ukombozi dhidi ya magonjwa. Kuna watu wameokoka wanaishi kwa magonjwa. Kuna watu wanasali lakini wanateseka. Bwana anasema yeye ndiye Mungu akuponyaye, atakuondolea magonjwa yote, atakuondolea taabu zote. Wewe uliye na mateso, ni wakati wako wa kukombolewa. Anasema ile Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26, kwa habari ya kuondolewa magonjwa yote, kwa habari ya kuondolewa utasa, kwa habari ya kuondolewa mabaya yasiingie kwenye nyumba zetu. Tunahitaji ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo.
Kuwa na jambo la tatu la ukombozi ni ukombozi dhidi ya nguvu za mauti. Mauti inatawala, mauti inakula watu. Hosea 13:14, Bwana atatukomboa na nguvu za mauti, atatukomboa na nguvu za kaburi, hazitakuwa juu yetu wala juu ya uzao wetu, kwa sababu wako watu wanazika, sasa tutazika tena, kwa sababu mkombozi wetu yeye ameshinda kifo na mauti. Ufunuo 1:18, Yesu anasema nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Jambo la nne la mwisho tutakalipata kwenye ukombozi huu ni ukombozi wa kiuchumi. Bwana anakwenda kurejesha miliki zetu. Bwana anakwenda kurejesha uchumi wetu. Wale ambao tunazaa kufa kufa, wale ambao tunatembea na madeni, wale ambao maisha yetu hayaendi, nataka nitangaze kufa kufa na kuzaa mapoza hakutakuwa juu yako, sawasawa na Wafalme wa Pili sura ya 2 19 hadi 22. Lakini ukisoma Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema Kristo alitukomboa dhidi ya laana ya Torati ili baraka ya Ibrahim iweze kuwafikia mataifa. Na baraka ya Ibrahimu sio maskini, baraka ya Ibrahimu ni utajiri. Pokea utajiri katika jina la Yesu Kristo. Kwa haya mambo matatu au manne haya ndiyo tutakayokwenda nayo leo. Tunaendelea kuhitimisha somo letu la urejesho. Nimesema kitabu chako hicho, tunapojifunza habari ya siri. Siri maana yake ni jambo lililofichwa. Na leo Bwana ameniweka mahali hapa ili nikufundishe kwamba ndani ya utoaji wa zaka, ndani ya utoaji wa sadaka mbalimbali, iko siri ya urejesho wa baraka na ustawi juu ya mtu. Urejesho wa baraka una maana pale mtu wa Mungu anapoelewa misingi yake ambayo sharti zingatiwe. Nje ya hapo tunaweza kupata shida sana katika maisha yetu ya kiuchumi, kwa sababu tutakosa ustawi, kwa sababu hatatuzingatia misingi. Kwa leo ninakwenda kueleza, Bwana anataka kurejesha. Anatuma ujumbe kwa Nabii Malaki aende awaambie wana wa Israeli kwamba yeye ana kigeugeu. Wako watu ambao ni vigeugeu, lakini Mungu yeye anasema sifa yake ya kwanza, yeye sio kigeugeu. Akisema atakubariki, lazima ubarikiwe. Leo ninataka umuone Mungu, lakini anaanza kuambia wana wa Israeli kwamba nyinyi mmeniibia zaka, nyinyi mmeniibia zabihu, rudini kwangu mrejee, leteni zaka kamili, leteni sadaka kamili, ili mimi Mungu nipate kuwabariki. Yoyote anayetaka kurejeshewa lazima azingatie mambo hayo. Uwe mwaminifu kutoa zaka, uwe mwaminifu kutoa sadaka, maisha yako yatabaki kama yalivyo, kwa sababu Mungu atakwenda kutembelea na atakwenda kuyafanya maisha yako yawe baraka. Ukurasa wa 3 kwenye kitabu, ziko baraka 10 utakazorejeshewa endapo utakuwa unatoa zaka na sadaka kwa uaminifu. Baraka ya kwanza, utarejeshewa baraka ya ustawi katika kazi zako za mikono uzifanyazo. Sio kila anayefanya kazi anabarikiwa, lakini wewe mtu mwaminifu, Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 8, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako, katika kampuni yako, katika mashamba yako, katika ofisi yako, na mambo yote utakayotia mkono wako, yeye atayabarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa baraka hii haiji kwa kila mtu. Bwana anasema wewe ukiwa mwaminifu, Bwana hataiamuru baraka. Kinyume chake itaamuliwa laana. Lakini Bwana hataki ulaaniwe. Yeye anasema hataiamuru baraka. Nami leo nimewekwa hapa niamuru baraka ije kwenye biashara yako, ije kwenye ofisi yako, ije kwenye miradi yako. Ningekuwa wewe ningesema amina, kwa sababu baraka imeamuliwa kwa ajili yako. Lakini kama hutatii, Unaweza ukawa ndani ya kanisa lakini una baraka. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, ongezea hapo. Unamuona mwanamke mmoja wa wanawake za wana wa manabii. Huyu mama anamwendea nabii Elisha, anamwambia, mtumishi wa Mungu, mme wangu amekufa. Mme wangu alikuwa ni mcha Mungu. Mme wangu huyu sasa kafa, kaacha madeni. Wako watu tunaandamwa na roho za madeni. Wako watu ambao maisha yetu kushoto kulia ni madeni. Leo nataka Bwana abadilishe maisha yako, usiwe mtu wa madeni. Pokea baraka za Bwana zimetajwa. Ubarikiwe shambani, ubarikiwe mjini, ubarikiwe utokapo, ubarikiwe uingiapo. Masharti na vigezo, toa zaka zako, toa sadaka zako kwa ukamilifu. Anayeamini aseme amina, very strong. Baraka ya pili, baraka ya pili ambayo utarejeshewa, Bwana hataachilia ulinzi kwa yeyote anayetoa sadaka. Ulinzi wa kimungu utaachiliwa juu yako na juu ya uzao wako na juu ya mali zako. Bwana ataweka ukingo. Bwana atakuzingira pande zote. Hakuna baya litakaloingia kwenye nyumba yako, litakaloingia kwa watoto wako, ukiwa ni mwaminifu kutoa sadaka. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Biblia inasema, basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu tuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya watoto wake, kama hesabu ya watoto wake ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kufuru mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda katikati yao. Bwana akamwambia Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, katika kutembea huku humo na kule. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, je, Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Punga mkono wako juu, nataka niuone. Mungu akubariki na kuinua. Sema amen. Mali ya Ayubu iliongezeka. Shetani analalama dhidi ya Ayubu, anamwambia kwa sababu Ayubu hakuchi bure. Maana yake tunapomcha Mungu lazima tuzingatie kwamba hatufanyi kazi ya bure, bali kazi yetu ina thawabu. Mtumishi wa Mungu Ayubu huyu alikuwa ni mtoa sadaka, anawatolea watoto wake sadaka. Sadaka, andika, inambeba mtoa sadaka. Sadaka inamwakilisha mtolewa sadaka. Sadaka inamwakilisha mtoa sadaka. Unapotoa sadaka mbele za Bwana, Bwana anakuangalia wewe, anaangalia uzao wako, anaangalia mali zako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Zaburi 20 mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inasema Bwana hazikumbuke sadaka zako. Kama Bwana hatakumbuka sadaka, hataachaje kukumbuka wewe? Ndiyo maana shetani alipokwenda kwa Ayubu hakuweza kuingia. Biblia inasema Ayubu mtu wa Mungu, yeye alizuiwa, yeye alizuiwa, yeye alizuiwa. Bwana aliweka ukingo juu ya familia yake, hakuna mabaya yaliyoweza kupenya. Shetani analalama, kabeba msiba, msiba uingii, kabeba magonjwa, magonjwa yaingii, kabeba madeni, madeni yaingii. Kila kitu cha Ayubu kinaendelea barabara, kwa sababu Bwana alikuwa mlinzi wake, aliweka ukingo juu yake. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kama sadaka inaweza kumfunga mtu, hali kadhalika sadaka inamlinda mtu. Tumesoma kitabu cha Malaki sura ile ya 3 ule ukurasa wa kwanza.
Anaeleza waziwazi kwamba ukitoa zaka, anasema kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Wako waliotumwa kura. Ayubu 20:15, Bwana anasema amemeza mali hata yatapika. Biblia inaeleza waziwazi watu hawa walizingirwa, kila walikokwenda kuna ukingo. Bwana aliweka boma, Bwana aliweka ukuta, na Bwana akulinde wewe, alinde watoto wako, alinde biashara yako, kila uharibifu usiingie kwako. Zekaria 2:5, Bwana anasema nami nitakuwa ukuta wa moto kuwazingira hawa pande zote. Pande zote uzingirwe na Mungu. Zekaria 2:5. Bwana anakuwa ukuta kwa yeye anayetoa zaka, kwa yeye anayetoa sadaka, anakuzingira pande zote, hakuna hasara, hakuna uharibifu utakaoingia kwako. Baraka ya tatu utakayopewa wewe ambaye utakuwa mwaminifu, ukurasa wa 5 kwenye kitabu. Ukurasa wa 5 kwenye kitabu nimeandika, utarejeshewa urithi wa mali na hazina zako, Bwana atazijaza na utatajirishwa katika mambo yote. Kitabu kile cha Mithali 8:17 hadi 21. Nasema nawapenda wale wanipenda na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu. Niwarithishe mali, niwarithishe mali, niwarithishe mali, urithi mali, niwarithishe mali wale wanipendao, tena na nipate kuzijaza hazina zao. Unapokuwa mwaminifu mbele za Bwana, Bwana anasema wewe hatakurithisha mali. Kuna watu umerithi umaskini, leo tunawaambia umaskini bye bye, tunakwenda kurithi mali, tena mali teule toka kwa Mungu. Anayenielewa aseme amina. Nenda Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi ule wa 22. Biblia inaeleza habari za mtu wa Mungu Isaka. Maana yake hapa tunamuona Ibrahim alikutana na njaa, Isaka naye amekutana na njaa. Sasa Isaka anashuka kwenda Gerari. Bwana akamwambia Isaka, umeshuka kwenda Gerari, usiondoke hapa, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua. Biblia inasema Isaka anatoka Kanaani, anaenda katika nchi ya Gerari. Alipofika mahali pale, Bwana alimuonekania. Alikaa miaka mingi anapiga burabura. Lakini mstari wa 12 Mwanzo 26 inasema mwaka ule Isaka kalima shamba. Mama, baba, mwaka huu kalime shamba. Dada, mama, mwaka huu kaanzishe biashara. Baba, mama, mwaka huu kaanzishe zizi lako la kufuga. Hakuna atakayepata baraka za mali kwa kusema I receive. Utapata baraka za mali, lazima uwe na shamba, lazima uwe na shamba, lazima uwe na mradi. Ule mradi wako Bwana anakwenda kuubariki. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Tuna wapendwa ambao hawafanyi kazi. Hilo jambo ni jambo la hatari. Biblia inasema wakati Isaka anaingia Gerari, Bwana akamwambia, kukubariki nitakubariki. Ndugu yetu Isaka akulima. Akamwambia mke wake Rebeka, my wife, una sura nzuri, naomba utangaze rasmi kwamba wewe ni dada. Akiwa anajua kwamba kwa uzuri aliyokuwa nao Rebeka, watu mbalimbali wenye roho nyepesi watajitokeza, wataleta vitumbua, wataleta mandazi, wataleta matumizi, kwa sababu Rebeka yupo. Soma vizuri Biblia. Leo tuna watu hawataki kufanya kazi. Wako kina baba, wako vijana ambao wao kazi yao ni kutafuta aliye nazo, wanajiangushia hapo.
Wako kina dada, hata ukimwambia kata vitunguu hawezi. Kucha zake ndefu kama kwarukwaru. Ana sauti utafikiri kinanda. Sio wewe wa kwanza, gemu hili alianza nalo Rebeka, leo hilo gemu lazima life kwa jina la Yesu Kristo. Soma Biblia vizuri. Dada Rebeka mke wa mtu anaregeza shingo ili watu wa Gerari walete pesa kwenye familia ile. Unaweza ukapishana na baraka. Kijana wa kiume, badala ya kufanya kazi, wewe unaitwa mwanaume na Biblia inasema utakula kwa jasho. Wewe unatafuta mama mwenye gari, unaanza kumganda. I love you. Kumbe una love gari. Leo tuna vijana wanaolewa. Nasema leo tuna vijana wanaolewa. Kijana wa kiume, acha kudandia mali za wanawake, katafute mali zako mwenyewe. Hiyo ndiyo Bwana aliyotuandikia. Acha kuwa Serengeti Boys. Wanatafuta wakina mama wenye hela. Juzi tumeona hapa kwenye mitandao kijana mmoja, si miaka mingapi, kaolewa na mama miaka 60 na kisa mama na nyumba, kisa mama na gari, karare juu ya mti. Huwezi ukapoteza heshima yako kijana kwa kula vyakula ambavyo hujavitolea jasho. Adamu aliweka kwenye shamba la bustani ya Edeni halime. Lazima tufanye kazi ili baraka za Bwana zije kwenye mikono yetu, zije kwenye mikono yetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Dada mmoja akaniambia, mchungaji, mimi siwezi kuokoka na nikiokoka siwezi kusali kanisani kwako. Kaambia, kwa nini usali kanisani kwangu? Akasema, injili yako sio nzuri nzuri. Kamwambia kivipi? Akamwambia, chumba ninachoishi nimepangishiwa na mume wa mtu. Halafu wewe ukija pale pale upitishi wiki unaongea mambo haya, tunajisikia vibaya. Hata tuendage kwenye makanisa yale ya kufunika funika. Sikiliza nikwambie, mbinguni wataingia watakatifu, sio waliojifunika funika. Leo geuka, hata kupangishiwa vyumba na waume za watu. Kazi yako kuregeza shingo, utafikiri unaumwa. Leo kaza shingo. Biblia inasema nimekaza uso wangu kama gumegume, nami sitatayari. Kaza uso dada, tangaza Yesu anaokoa, tangaza utakatifu wako, tangaza maisha yako, acha kujiregeza regeza. Kuna wengine hamtashangilia kwa sababu mnaongwa. Asiyeongwa achape makofi na vigeregere kwa Yesu. Isaka anafanya blanda blanda, anamwambia mke wake, awe dada. Kuna watu mnaacha vihela vidogo vidogo kwa wake zenu, halafu nakuta maini mezani. Bila kushutuka na kitambi chako unapiga maini ya kwanza, piga maini ya wewe. Wewe sikiliza, endelea kula maini ya watu, lakini siku ya mwisho utaumia. Acha pesa ya kutosha kwa mke wako. Haya mambo ya kumwambia mama fanya fanya, afanye fanye, halafu unakuja unampiga bega, unamwambia mama wewe kichwa, kweli mke wako kichwa. Biblia inasema Isaka alipoona chakula kimekata akaenda shambani. Leo tuna watu mnaraumu raumu, unaraumu mjomba, unaraumu mama mdogo, eti hawakujali, hawana upendo. Kisa umeomba fedha wamekunyima. Na Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Upendo wanao, wanataka uweze kujitegemea. Hapa hamwezi kusema amina.
Biblia inanieleza waziwazi, Isaka alipolima shamba, sema kulima, kufanya biashara, kufuga, mwaka ule yule Mungu wa mstari wa kwanza akaonekana mstari wa 12. Bwana kama anasema atakuta shambani, hawezi kukuta kitandani. Alipolima shamba, Bwana akaonekana shambani. Na mwaka huu Bwana ataonekana shambani kwako, ataonekana kwenye biashara yako, ataonekana kwenye kazi yako ya mikono, sio nje ya hapo. Bwana akambarikia. Na leo Bwana akubariki. Namba 4, utajiri haupatikani kwenye mambo ya kijinga. Utajiri unapatikana kwenye kazi. Bila kazi, bila biashara, bila mradi, utaimba pambio mpaka zote zitaisha. Namba 4, ukiwa mwaminifu kutoa zaka na sadaka, utarejeshewa uzima na afya mahali pasipokuwa na uzima, kama alivyorejeshewa Dorcas. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36 hadi 43. Huyo mama alikuwa ni mcha Mungu, mama aliyetunza wajane huyu. Dorcas akaugua, Dorcas akafa. Biblia inanieleza wale wajane wakamwendea Petro pale Yafa, wakapeleka nguo alizowashonea, wakapeleka nguo alizowashonea, wakapeleka nguo alizowashonea, wakamwambia mtumishi wa Mungu, mfadhili wetu kafa. Petro akainua ile sadaka za wajane, akamuita Tabita, akamuita Dorcas. Dorcas akafufuka. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, hata kama miradi yake imekufa, biashara zako zimekufa, ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, yeye Bwana atarejesha yale yaliyokufa, hayatakufa tena. Baraka ya 5, utarejeshewa baraka ya uzao mahali palipo na utasa, kama Bwana alivyofanya kwa mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami, utasoma habari zake Wafalme wa Pili sura ile ya 4 uanzie mstari wa 8 mpaka mwisho. Huyu mama alimtunza mtumishi wa Mungu Elisha, akakaa nyumbani mwake. Mama huyu anamwambia mme wake, huyu mtu wa Mungu huyu anayepita kwetu ni mtu mzuri wa Mungu, tumfanyie chumba, na ndani ya chumba tuweke kitanda na taa, ili anapopita kwetu, ili anapopita kwetu, ili anapopita kwetu aingie umo. Wana wa Mungu, nataka niwaeleze, baraka zenu zimefungwa ndani mwa sadaka zenu mnazozitoa kwa watumishi wa Mungu. Unapotoa sadaka kwa mtumishi, yeye atatamka baraka, na baraka ile itarejesha heshima, na hakika utauona mkono wa Bwana ulio hodari. Huyu mama miaka yake imepita, ni tasa hazai, mume wake ni mzee. Ndipo akamwambia mama, nikufanyie nini? Umetutunza namna hii, umetulisha namna hii, mama, nikufanyie nini? Unapotoa sadaka, Bwana anajiuliza, huyu mwanangu nimfanyie nini? Sikilize nikueleze vizuri. Mwaka fulani Wakati ninahangaika, tunatafuta mahali pa kuabudia, tumezunguka sana Sabasaba ile, tukaenda chuo cha bandari sana, kila mwaka tuna mahama, lakini ndani ya mioyo yetu tukawa tunatamani tupate eneo ambalo tutakaa Januari mpaka Desemba. Liko wapi? Siku moja nikaambiwa na Bwana kwamba liko eneo, maeneo haya ambalo unakwenda kuweka madhabahu, lakini mahali pale pamefungwa. Nikapewa ramani ya hapa kabla sijafika hapa. Nikaambiwa pale unapokwenda kuna uwanja wa mpira watu wanacheza, kwa sababu ukipita pale barabarani huwezi ukajua huku kama kuna uwanja. Wangapi wanasema ndio? Tuko Sabasaba, lakini eneo hili mimi nililifahamu kabla sijamfahamu Mama Mgaya na Mzee Mgaya. Nikaambiwa kuna uwanja heka 1.5, na uwanja ule kuna watu wanacheza mpira pale, lakini mbele kidogo kuna madhabahu ya kishetani. Sasa sipajui ni wapi. Nikiwa niko Sabasaba labda nikawaza Zakiem, lakini Zakiem pale ni uwanja wa serikali, huwezi ukaweka madhabahu. Kwa mwisho ukasema Bwana, mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Baadaye kidogo nikawa nimetangaza ibada kama hii ya urejesho wa baraka na ustawi. Miongoni mwa watu waliohudhuria ni Mama Christina Mgaya. Ibada kama hizi unaweza ukadharau, lakini zina Mungu ndani. Huyu mama alikuja, alisikia kwenye redio, kanisa lake yeye ni Lutherani Mtoni hapa, lakini siku hii akaja Sabasaba. Katika kuhubiri kwangu nikahubiri, mwisho ninaombea, katika watu walioombewa ni mama huyu. Mwisho Jumanne njoni mnione, Mama Mgaya naye akaja. Wakati namsikiliza mama huyu ananieleza habari ya mambo yake, lakini tukafika sehemu akawa analalamika, akasema tuna uwanja wetu, uwanja ule uko hivi na hivi. Wakati anaanza akili yangu ikakiriki, nikamwambia mama ishia hapo. Nikachukua diary yangu, huwa naandika, nikafungua tarehe fulani nilipoandika maneno haya, nikamwambia mama, naomba nikusomee. Nikamsomea yale maneno, akabaki anashangaa, mchungaji umejuaje? Nikamwambia aliyenijulisha ndiye aliyekuleta wewe leo hapa. Kwa nikamwambia hapo hapo, nilikuwa nimemuomba Mungu huyo mtu aje, na huyo mtu leo kafika. Nikamwambia mama usiondoke, tunaondoka wote, nifike pale nipaone na mimi niamini leo Mungu amenitembelea. Tukatoka pale na mama Mgaya, baadaye tukaja mahali pale nilivyokuwa nimeonyeshwa. Hapa tulipo zilikuwepo goli za mpira hapa. Mwaka 96 wanaokumbuka, wakati mzee Kulola anahubiri Temeke EAGT, kuna mchawi alidondoka na ungo, alidondokea hapa, kulikuwepo na madhabahu ya wachawi. Mwezi wa 11 tarehe 26 mwaka 1996 kuna mchawi alidondoka akaletwa Temeke kwenye mkutano. Kipindi hicho mimi ni mhudumu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alidondokea hapa akapelekwa Temeke kwa Moses Kulola. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Punga mkono wako juu namna hii, vigeregere na shangwe kabisa. Baada ya hapo tukaja hapa tukaomba, tuko wawili na mama. Mimi nikaenda zangu, kaendelea na maisha yangu ya Sabasaba, na mama akaendelea na maisha yake ya kuja kanisani. Lakini jambo hili akalifikisha kwa mme wake. Lakini kabla hajamwambia aliniambia, mchungaji, hili jambo unalolisema haliwezekaniki. Kwa nini? Akasema sisi ni Nikamwambia kweli nyinyi ni mme wako ni, lakini Mungu ni. Nasema Mungu ni, maana yake yu juu ya yote. Inua mikono yako juu, punga mkono wako juu. Mungu yuko juu ya yote. Wakati mawazo yako wewe unaona haiwezekani, Mungu anasema impossible is possible. Tukakubaliana na mama tuyaache, tumwachie Mungu, kwa sababu nilikuwa simfahamu Mungu akamleta ndani ya moyo wangu. Mimi sikuwa na wasiwasi, nilikuwa naamini sasa safari ya kuja kuweka kanisa hapa imeanza. Baadaye mume wake alikuja tukaonana, akaniambia mke wangu amenieleza, naomba urudie. Nikarudia. Lakini mimi nikamwambia mzee, sikuombi uwanja, ila nakupa taarifa. Kwa wakati wa Mungu, Mungu atasema na wewe, utaruhusu pale kwako liwekwe kanisa kama hili unavyoliona. Baadaye nataka niseme nini? Baraka inaweza ikafichwa mpaka ufanye jambo. Ikawa na safari ya kwenda Tunduma kuhubiri. Ndipo Bwana akanipeleka kwa mzee wetu, mzee Maksiara, mahali pale Sonyanga. Inapita njiani nikashuhudiwa nisimame nimsalimie mzee. Nilipofika mahali pale, Bwana akanipa jukumu la kufanya. Yule mzee nilimkuta kweli nyumba yake, na siku hiyo ilikuwa siku mbaya, mvua imenyesha, maji yanadondoka ndani ya nyumba. Nikamuuliza mzee, unakaa humu? Akasema nakaa humu. Umejenga nyumba hii mwaka gani? Akaniambia mwaka 38, 1938. Inafananaje leo? Lakini hata habari ya nyumba, Bwana akaniambia mwambie, Bwana akaniambia nimjengee nyumba yule mzee. Nami nikamwambia mzee, Bwana ameniambia nikujengee nyumba. Alicheka sana, akasema watu wengi wamenidanganya. Kila anayefika hapa akiuangalia umaskini huu anatamka maneno, wewe utaweza? Nikamwambia mimi naweza katika yeye anitiaye nguvu. Nikaanza kazi hiyo kama mwanamke Mshunami, kwa sababu yule ni mtumishi wa Mungu. Nami nikasema kama huyu mama alimtunza Elisha akamjengea chumba cha kukaa, nami najenga nyumba ya mzee huyu wa EAGT kukaa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Potelea mbali kulikuwepo na nini na nini, lakini la Mungu ndilo linalosimama. Nikajenga ile nyumba, nyumba ile tukaimaliza. Yule mzee akahamia. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Tukapiga magoti, akatamka baraka. Tulipotoka kule Mbeya kumkabidhi mzee nyumba, mzee Makisiara, mzee Mgaya mwenyewe hakulala. Nikapigiwa simu kama saa 12 alfajiri, mama ananiambia baba anataka kuona. Kwa mzee mwenyewe akanifuata kwangu, akaniambia sasa mchungaji, mimi naona mnazunguka sana kule Sabasaba, mara bandari, mara wapi, naomba mje pale mjenge kanisa lenu la muda. Ndio tukaja hapa leo, ni mwaka wa 6 tuko hapa na kanisa hili la muda. Mpe Bwana makofi kama unanielewa. Tumekaa hapa la mstarehe, hakuna anayetubuguzi, hatulipi kodi, kila kitu ni mambo ya Mungu yanaendelea vizuri. Baada ya hapo maisha yameendelea kama unavyoona. Tunakwenda wapi kuweka kanisa letu la kudumu? Kila tulipoweka mkono viwanja bei ghali. Kiwanja cha kwanza tulichokipata kilikuwa kinauzwa bilioni 1 na milioni 100. Kiwanja cha pili bilioni 1. Kiwanja cha tatu milioni 800. Kiwanja tu na hakuna nyumba. Lakini tukamwamini Mungu kwamba kwa sababu Bwana amekusudia sisi tuwe wakubwa, zikitajwa bilioni tunasema amina, yakitajwa mamilioni tunasema amina.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Usiogope bei. Nasema usiogope bei, kwa sababu wewe ndani mwako watu wanajua ni wa thamani. Tukahangaika mwaka mzima ule, mwaka juzi 2018 tulihangaika mwaka mzima, hatukuweza kupata uwanja ule tuliokuwa tunautaka. Kila mpango tuliopanga ukaparanganyika. Lakini ndani ya mioyo yetu na imani, kama huyo mwanamke Mshunami, tukasema tunavuka, na kweli tutavuka. Mpe Bwana makofi. Bwana kanisaidia nikapata safari ya kwenda Mbeya kwenye huduma kwenye kambi la wamama. Wakati nafanya siku ya mwisho ibada ile, nikapata nafasi ndani ya kwenda kumsalimia mzee mmoja anaitwa Mzee Mwaisabila. Kakutana mama mke wake ananiambia baba yake anaumwa. Nilikuwa sijaenda sijui miaka mingapi. Kulikabidi niende. Nilipoenda akaenda na sadaka mikononi, ili ile mzee nimpe sadaka yangu aniombee. Kweli aliniombea baraka. Nasema kweli aliniombea baraka, nami nimebarikiwa. Baada ya hapo nikarudi tena Mbeya kanisani kwake. Siku moja nikawa nahubiri kama hivi. Bwana akaniambia, hili koti lako zuri, akija mtu mwenye baridi unaweza ukavua ukampa. Bila shaka koti naweza kuvua. Sauti ya pili kaniambia, hilo gari ulilokuja nalo mpe mtumishi wangu huyu, hana gari. Wakati nakaribishwa kupanda madhabahuni, nilikuwa nimeketi kwenye kiti naambiwa hapo, sauti ya Mungu naijua. Narudia, sauti ya Mungu naijua. Nikamuita dereva nikampa kinoti. Nikamwambia kimbia, nenda mahali popote ambako wanaosha magari na kupamba kama magari ya bibi harusi. Nenda kapambe gari langu na safari baada ya kuhubiri. Kwa nikakaribishwa nikapanda madhabahuni. Nikapanda madhabahuni nikahubiri. Nilipomaliza ndipo nikatoa ile sadaka ya gari Land Cruiser nilikuwa nimeinunua milioni 60. Nataka nikueleze kilichotokea, akielezeki. Hakuna mtu yeyote ndani ya kanisa aliyebaki na nguvu. Watu walianguka wakamsujudu Mungu kwa sababu ameleta jibu kwenye kanisa lile. Yule mwanamke Mshunami akamwambia mume wake, huyu mtu anayepita kwetu ni mtu wa Mungu. Unapokutana na watu wa Mungu, unapowatunza watumishi wa Mungu, wachungaji, wazee hawa, si kwamba sadaka yako umeitupa. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Alishaye atalishwa, anyweshaye atanyweshwa. Ninaongelea urejesho wa kurejeshewa vitu ndani ya sadaka. Nikamaliza lile zoezi, ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu tukarudi Dar es Salaam, sina gari. Jumanne sina gari. Jumatano sina gari. Alhamis sina gari. Saa 4 usiku nikapokea simu inaniambia Bwana asifiwe. Anayenipigia simu ndiye aliyeniuzia lile gari. Kaona kwenye mtandao mchungaji katoa sadaka ya gari, sadaka inayonena. Kwa hiyo akasema nimekupigia simu kwa sababu si kawaida wachungaji kutoa sadaka, wachungaji upokea sadaka. Wewe ni mchungaji wa namna gani? Nikasema aliyesema ni Mungu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, Mungu anakwenda ukubariki. Mungu anakwenda ukubariki. Mungu anakwenda ukubariki. Mungu anakwenda ukubariki.
Nasema Mungu anakwenda kukubariki. Nami nikasema amina na nibarikiwe kama ulivyosema. Akakata simu, nikakata simu. Baada ya kama dakika 10 simu ikarudi ile ile. Nilikuwa nimekaa hapo ofisini na Haudax. Kabla sijaipokea nikamwambia, nilikuwa nimemuita nimtuma nichukulie taxi pale. Nikamwambia hii simu ninavyoiona hii ni simu ya muujiza. Kuna simu nyingine ni simu za miujiza, nyingine ni simu za kawaida. Akacheka, kaambia gari hili. Nikamwambia Mungu ananiambia gari hili. Kupokea simu mtu amepaniki. Mchungaji uko wapi? Nimemaliza kuongea naye muda mfupi, sasa hivi kashabadilika. Mchungaji uko wapi? Mchungaji uko wapi? Kaambia nipo kanisani. Njoo nyumbani mara moja, njoo nyumbani mara moja. Akakata simu. Kabla sijaondoka kama ifika Bishop Ngonyani hapa. Naye amekuja tuende redioni. Akaniambia saa 3 usiku hiyo kwenda saa 3:30. Tukaondoka naye sasa. Naye ananiuliza, nimeona bwana umetoa sadaka kwa mzee kule. Nikamwambia mimi sijatoa sadaka, Mungu kampa sadaka. Kuna sadaka za kutoa kwa sababu unataka au unavyo. Kuna sadaka nyingine unapigwa kabari na mwenye navyo, unatoa hata kama unapenda ama upendi. Unaweza ukanielewa, lakini utanielewa. Huyu mama Mshunemu alimshurutisha Elisha aingie kwao, akae kwenye nyumba ile. Nami hapa nashurutishwa na Mungu nitoe sadaka. Nilipofika kwa yule mzee nikamwambia Bishop Ngonyani, paki gari nje na usishuke. Nikamwambia yeye naingia ndani, natoka na gari huko. Mungu ni mkubwa. Nilipofika ndani nikakuta gari inanguruma inanisubiria mimi, BMW X5, si ndio? Wangapi anafahamu X5 BMW? Wengine hamjawahi kuona, mtaiona tu. Bwana asifiwe. Nikapata sadaka ya gari. Kwa mara ya kwanza sadaka ya mtu mmoja anakupa gari. Nami nikasema Mungu yupo. Ile gari ni mimi nilikuwa nimezoea magari ya ili unabonyeza kwa kidole. Kasema makubwa, nikapata tuition ya dakika 3-4. Na mimi nikamwomba Mungu kitu changu kikamate haraka, sije nikauacha muujiza ukayeyuka. Kwa nikaingia mle ndani, nilipojaribu kwenda mbele nikaenda, kwenda nyuma nikaenda, nikamwambia mzee naomba niombe. Nikatamka baraka juu ya mzee, nikaondoka zangu. Kufika nje, simu ya kwanza nikampigia mama mchungaji, mama fungua geti. Hebu inua mikono, hujawahi kubarikiwa wewe ukapata kiwewe. Mama fungua geti. Kwani vipi? Unafukuzwa na wezi? Kaambia mama fungua. Geti likafunguliwa. Nikamwambia bishop alikuwa na gari yake, follow me. Anifuate. Nikafika nyumbani. Mama anashangaa, watoto wanashangaa, kila mtu anashangaa, nami nashangaa, hata wewe unashangaa. Mungu amefanya. Baraka hazikuishia hapo. Jumatatu yake, hii ni Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumatatu niko hapa. Kapigiwa na simu na mchungaji Fijeru. Yuko hapo mbele hapo. Akaniambia rafiki yangu za siku nyingi. Nikamwambia nzuri. Akaniambia wewe si ulikuwa unatafuta kiwanja kijiji? Nikamwambia hey. Kuna uwanja huko kijiji. Nikamwambia mzee, kijiji hiyo nimeizunguka, hakuna uwanja wenye bei nafuu. Kwa hiyo siwezi kwenda huko. Akanibembeleza, bwana njoo, uwanja huu ni bei nafuu, njoo twende. Kwa sababu ni mzee nikamtii, shingo upande 50 50. Nikafika mahali pale, akanipeleka mpaka kwenye uwanja huu ambao tunajenga hili kanisa la maajabu. Yule mtu aliponiona namfahamu, ananifahamu.
Alikuwa ametaja milioni 150, akaupiga juu milioni 180. Sasa mimi ukiniambia 180 ninapumua. Kutoka kwenye bilioni kuja 180, Bwana asifiwe. Nikamwambia uwanja huu nautaka. Akataja ile bei. Ilikuwa na milioni 102, nikamlipa. Nikachukua hati nikaenda kaifungia kwenye sefu nyumbani. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini unaweza ukaona wakati huo tunapata uwanja, makontena yako bandarini. Tunasubiri tuyatoe, hatuna mahali pa kwenda kushusha vile vyuma. Kila mtu hapa, kamati ya ujenzi, kila mtu alikuwa anamwangalia Bwana wa ukutani, wa darini, wa wapi anakotokea. Daudi anasema, nikainua macho yangu juu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana majeshi. Inawezekana wewe hujawahi kubanwa, lakini sisi tulibanwa. Tumeomba, nimekaa hapa ndani siku 30 naomba, sijarudi nyumbani. Naomba Mungu nisaidie, Mungu usiniaibishe, Mungu nifungulie njia. Njia za Mungu kweli hazichunguziki. Uwanja ule tangu wanapima viwanja pale, wameupima special kwa shughuli za dini ambazo nafanya mimi. Yule aliyeuchukua hakuwa na dini. Hata hati imeandikwa ni kwa shughuli za dini tu. Nani mwenye dini kama si mimi niende pale? Ashukuriwe Mungu. Leo tumemaliza kulipa uwanja ule. Leo vyuma vyetu viko uwanjani. Kanisa sasa linaanza kujengwa. Mkono wa Bwana tumeuona. Ninasema haya ili uelewe kwamba utoaji wako haupotezi. Kwa tulipofanya kazi tumepata. Kila kitu kimeenda. Leo tunaweza kutamba kidogo, tunaweza kufurahi kidogo, na kanisa letu limeanza kujengwa. Baraka za Bwana ziko pamoja nasi. Nimeyasema haya, ninapohitimisha nitaishia hapa. Siku ya Jumamosi, Ijumaa usiku saa 6, nikiwa mahali pale kwenye mlango ambako kuna bahasha zile za zaka, huwa na utamaduni wa kwenda mahali pale kuombea zile bahasha. Ubarikiwe unayetoa zaka. Nasema ubarikiwe unayetoa zaka. Ubarikiwe unayetoa sadaka za ujenzi. Ubarikiwe unayetoa sadaka za injili. Wakati nimeweka mikono naomba, nimeomba kweli. Bwana akanipa andiko tulisome. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Biblia inasema, na wana wa Isakari, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Bwana aliposema nami, ilikuwa pale nyuma, nikatoka nikaja hapa. Bwana akaniambia, ndani ya kanisa lako, ndani ya taifa lako, ndani ya watu wako, nataka kujiinulia watu kama wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua majira ya wapasayo kufanya. Kwa ujumbe niliopewa, Bwana amesema anataka ainue watu 400 wenye kujua nyakati, wenye kujua ya wapasayo kufanya. Watu hawa 400 ambao watasimama, ambao watasimamisha biashara zao katika msingi wa kimungu. Watu hawa nataka kuwafanya kuwa mamilionia ndani ya kanisa, kuwa milionia ndani ya taifa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.